Ni baada ya timu ya Simba Sports Club kunako siku ya jana kucheza mechi ya kimataifa, mechi ambayo ilichezeka katika nchi ya Libya, ambapo timu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania ilikuwa imesafiri kuwafuata Al Ahli Tripoli, timu ambayo inapatikana au inacheza ligi kuu ya nchini Libya. Siku ya jana mechi hiyo Simba pamoja na Al Tripoli wametoshana nguvu kwa kwenda sare ya bila kufungana. Sasa Al Tripoli wao walianza raundi ya kwanza wakafuzu, ndipo raundi ya pili wakakutana na Simba. Simba wao kutokana na ukubwa wa timu, raundi ya kwanza hawakuanza, wameanzia raundi ya pili ambapo walitakiwa kucheza mechi mbili, yaani mechi ya ugenini na marudiano nyumbani, alafu kisha waweze kwenda kwenye makundi. Sasa jana dakika zote 90 Al Ahli Tripoli pamoja na Simba Sports Club wametoshana nguvu kwa kwenda sare ya bila kufungana, yani 0-0. Japokuwa mchezo ulikuwa mgumu katika uwanja wa Tripoli International, lakini bado magoli milango yote ilikuwa ni migumu, hali iliyopelekea kwamba wasifungane, na hicho kitu hakikuwapendeza sana mashabiki wa Al Ahli Tripoli, hali iliyopelekea waanze kuleta fujo uwanjani na kuanza kurusha mawe na vurugu kadha wa kadha ambazo zilipelekea mchezaji mmoja wa Simba Sports Club ambaye ni goalkeeper Aish Salmanura kujeruhiwa au kupigwa baadhi ya maaskari waliokuwepo uwanjani hapo waliokuwa wanalinda hali ya usalama wa watu katika uwanja huo wa Al Ahly International Stadium, Al Ahli Tripoli International Stadium. Simba watarejea Tanzania na kusubiri hao wapinzani wao kwa mechi ya marudiano ambayo inakwenda kuwapeleka makundi. Baada ya Simba jana kutoka bila kwa bila 0-0 na timu hiyo ya Al Ahli Tripoli, rais na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Gulam Dewji amesema kwamba yeye kwa alivyoanza na anavyoona kikosi cha Simba, basi mwaka huu anachukua kombe la CAF. Je, ni kweli kauli ya Mohamed Dewji kama rais wa heshima au mwekezaji au mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club anaweza kuchukua kombe la CAF Federation Cup? Hilo sasa tunaliacha kwako wewe msikilizaji, wewe utatoa comment hapo, utalike, lakini pia utashare ili tuweze kujua mtazamo wako. Lakini Simba wao wanasema kikosi cha ushindani wanacho, kwa hiyo kinampa kujiamini rais wao na kuona kama anaweza kachukua hili kombe ambalo ameanza kucheza mechi hapo siku ya jana.